Hali ambayo imeendelea kwamba tumeingia mpaka kule chini kwa bahati za si wachache. Kiita saizi naona kwamba watu response imekuwa zero, kwa hiyo matumaini ni kwamba wengi wameshatoka. Lakini nadhani taarifa kamili italetwa na serikali. Ila sisi kama wafanyabiashara tumepata somo kwamba usalama wa sisi wafanyabiashara upande wa Kariakoo hususan kwenye majengo yetu ni wa kubabaisha. Kwamba ukiangalia hili jengo kwamba kuanzia zile nondo, ile size yake na nini, kwa usalama wa majengo ya Kariakoo tunaomba serikali, kwa hili imekuwa ni somo kubwa tuweze kujifunza. Lakini pia tumejifunza kwamba usalama wa hawa wanaozunguka majengo, kwa mfano machinga, bado usalama ni mdogo sana. Kwa hiyo serikali hapa ni somo. Tumejifunza pia kuhusu njia za kutokea panapotokea majanga, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara na kama viongozi kila siku tunapiga kelele kuhusu kwamba nini njia kupitika. Sasa hapa bahati nzuri imetokea ni karibu na hii Msimbazi, lakini ikatokea kule katikati ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia tuombe mamlaka zinazohusika hasa kwenye kuangalia majengo yanayojengwa waangalie kwa makini sana, especially kwenye hizi underground. Tunatoa pole kwa wale ambao wamepatwa na misiba, lakini wafanyabiashara pia waliopata majangwa, especially wale waliopotewa mali na kadhalika, kwamba tunawapa moyo wa pole kama sisi kama jumuiya tuko nao pamoja. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara kwamba zoezi bado linaendelea, sio kwamba limeisha, kwamba litaisha lini haijulikani.